Israel imesema kwamba haitaruhusu kuona Iran ikiwa na uhusiano na mataifa katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, katika kipindi hiki Teheran imekuwa na uhusiano mpana na mataifa mbalimbali ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na mataifa ya Mashariki ya Kati pamoja na mataifa ya Ghuba. Katika siku za hivi karibuni, uongozi wa Tel Aviv umedai kwamba moja kati ya changamoto kubwa katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati ni Teheran. Teheran imekuwa ndio gumzo na imekuwa taifa ambalo limekuwa likitengeneza chokochoko nyingi katika Mashariki ya Kati, hasa mapambano yake dhidi ya utawala wa Kiyahudi wa Israel. Aliwahi kuzungumza Benjamin Netanyahu akisema kwamba lazima wapambane kuona kwamba wanaidhoofisha Iran, na ndio maana ukaja mpango wa kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, lakini wakati huu akipambana kuharibu miundo ya nyuklia katika taifa hilo. Hata hivyo, hilo ni kama vile linaanza kushindikana kutokana na kwamba kwanza Teheran ni moja kati ya mataifa ya Kiislamu na hivyo imeungana na mataifa mbalimbali ya Kiislamu katika masuala mbalimbali. Katika siku za hivi karibuni, viongozi wa Iran na Qatar wamekutana huko Teheran na malengo yao ni kuboresha uhusiano wa Mashariki ya Kati. Nchi hizo mbili mara nyingi zimekuwa na uhusiano mzuri. Hata hivyo, hili ni muhimu kwa Iran kutokana na kipindi fulani Marekani pamoja na Israel kutengeneza uhasama wa Iran kwa mataifa mengine. Hata hivyo, moja kati ya mataifa ambayo ilikuwa ni hasimu na ni moja kati ya mataifa ya Kiislamu ilikuwa ni pamoja na Saudi Arabia. Lakini China imetumia nafasi katika kuyaunganisha mataifa hayo, na wakati huu mataifa hayo yanazungumza lugha moja. Hakika moja kati ya maeneo ambayo Iran inajivunia ni kuwa na uhusiano imara na mataifa mengine. Ujio wa rais mpya Masoud Pezeshkian umetengeneza uhusiano mpana wa taifa la Iran na mataifa mengine. Pezeshkian anaonekana ni mwanadiplomasia mbobevu. Ametengeneza uhusiano wa Iran na mataifa mengi katika Mashariki ya Kati na nje ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali-Khamenei wakati akikutana na kiongozi mkuu wa Qatar Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani mjini Teheran siku ya Alhamisi, ni moja kati ya mkutano muhimu na unaonyesha uhusiano ambao unazidi kukua kati ya Iran na Qatar, jambo ambalo bado Israel imepatwa na mshangao kuona Iran inazidi kupata washirika zaidi, licha ya kwamba mpango wake ilikuwa ni kusambaratisha uhusiano kati ya Iran pamoja na mataifa mbalimbali katika Mashariki ya Kati. Ili taifa hili lisiwe endelevu, ni wazi lingepaswa lisiwe na ushirika na mataifa yoyote, na hivyo lilikuwa likipaswa kuharibiwa uhusiano na mataifa mengine. Kumekuwa na changamoto nyingi ndani ya Iran ambazo kwa mujibu wa mamlaka nchini humo inadai kwamba ni matokeo yanayotengenezwa na nchi kama vile Marekani. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na mavuguvugu ndani ya Teheran. Kumekuwa na maandamano ya hapa na pale, lakini uwepo wa baadhi ya makundi ya kigaidi ambayo kwa mujibu wa Iran ni kwamba yametengenezwa na Israel. Katika mkutano kati ya Teheran pamoja na Qatar, nchi hizo mbili ambazo mara nyingi zimekuwa na uhusiano mzuri ni muhimu zaidi, kwani Iran ambayo katika kipindi hiki ilikuwa inaenda kuanguka hasa katika mwaka uliopita wa juhudi za Marekani na Israel kutokana na kuendelea kuunga mkono Hamas pamoja na makundi mengine ya wapiganaji ikiwemo kundi la Hizbullah pamoja na Wahouthi. Iran inaunga mkono Hamas, lakini Doha na Ankara huenda zikajiweka sasa kama uungaji mkono wakuu wa Hamas. Iran itataka kuratibu mkakati kuhusu masuala haya na mengine. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimesema kwamba kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali-Khamenei amesema kupanua uhusiano na nchi jirani bado ni sera ya uhakika ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kama ambavyo alimpokea Amir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani huko Teheran. Kiongozi wa Qatar pia alikutana na rais wa Iran Masoud Pezeshkian kabla ya kukutana na Ayatollah Ali-Khamenei. Moja ya sera za sasa zilizotangazwa na utawala wa Pezeshkian ni upanuzi wa uhusiano na majirani, Ayatollah Ali-Khamenei alisema. Amesema kwamba ili Iran iendelee kiuchumi pamoja na kijamii na maendeleo yote kwa ujumla, lazima iwe na mahusiano na mataifa mengine ulimwenguni. Hatuwezi tukiwa na maendeleo tukiwa peke yetu, hatuwezi kuendelea kamwe, anasema Ali-Khamenei. Lakini pia anadai kwamba ili tuweze kupambana na mahasimu wetu lazima tuwe na majirani wema.
Wakati huu Iran inayakumbatia mataifa kama vile Iraq, lakini pia mataifa kama Saudi Arabia, Misri, Qatar na mataifa mengi ambayo yanajumuishwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati pamoja na Ghuba, na mpango wao ni katika mapambano dhidi ya Israel. Hata hivyo, licha ya kwamba haijatoa kipaumbele juu ya ujenzi wa Gaza, lakini Ayatollah Al-Khamenei amesema kamwe hawataruhusu kuondolewa kwa wakazi wa Gaza na kwamba wapo tayari kwa ushiriki wa ujenzi wa ukanda huo wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.